Idara ya utafiti wa tiba asili katika taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMRI inaamini dawa za asili zinaweza kuleta mapinduzi kwenye tiba ikiwa tu zitafanyiwa utafiti wa kina na taasisi hiyo yenye mamlaka ya utafiti wa magonjwa ya binadamu.
Kwanza sisi tunatakiwa tufanye kazi karibu sana na hawa wenye dawa za tiba asili, kwa maana ya kwamba ili tuje tuangalie ubora wa dawa.
Katika kuhakikisha ubora na usalama wa dawa kwa watumiaji, panya hutumika kwa majaribio na ufuatiliaji.
Tukishapata dawa yetu piwa, lazima tuje kwa wanyama hawa. Tunawapima uzito gramu kuanzia 20 mpaka 21 ndio wazuri kwa testi. Tunaweka makundi mawili tano kwenye keji, wanakaa watano watano. Kundi lio la kwanza tunaonyesha maji, kundi la pili ndio tunaonyesha dawa. Kama nakufa hawa jamaa wa dawa tuliwatumia kwa dawa, wakianza kufa ile dawa sio nzuri.
Mtaalamu akisha kuja, dawa zake tukazifanyia utafiti kwa kutumia hao panya, na tukagundua kwamba dozi inayostahili ni hii hapa. Kisheria yeye anaweza katafuta wagonjwa, kwa sababu sisi tumeshajiridhisha kwamba ni salama, lakini kujua kwamba inafanya kazi ni mpaka atafuta hao wagonjwa awapatie dawa.
Miongoni mwa dawa zilizofanyiwa utafiti na ufuatiliaji kwa watumiaji ni pamoja na dawa za uvimbe wa tezi ya dume na saratani yake, dawa ya malaria, dawa ya sickle cell na sasa dawa ya vidonda vya tumbo ambayo imeonyesha mafanikio makubwa.
Tumeipa jina la Netragen. Kwa hiyo imefanya kazi vizuri, mpaka saa hizi tunamzalishia, kwa sababu alikuja akatuambia, na sisi kabla ya kuzalisha kitu chochote lazima tujiridhishe. Tukaangalia dozi yake ikoje na tukabadilisha, tukamshauri kuliko zaidi ya, kwa sababu alikuja na dozi yake, lakini sisi tulivyojaribu ikabidi tuongeze dozi, na mpaka saa hizi ikawa inaonyesha mafanikio makubwa zaidi kuliko alivyokuwa anafikiria mwanzoni. Kwa hiyo ni mojawapo ya dawa ambazo bado tunaendelea nayo na utafiti, na watu wanaoleta habari kwamba ambazo wameshatumia wanasema mafanikio yake ni mazuri. Kwa hiyo tunatarajia muda si mrefu itasaidia watu wengi zaidi.
Method ni miongoni mwa waliotumia dawa hii ya vidonda vya tumbo iliyopewa jina la Netragen miaka 6 iliyopita.
Vidonda vya tumbo vilinitesa mpaka inafikia hatua naharisha damu isiyochanganyikana na chakula chochote. Nimetumia mpaka leo ni zaidi ya miaka 6. Sijasikia fununu yoyote kwamba sasa kuna dalili za vidonda vya tumbo labda vinanianza upya.
Ujumbe ambao nataka niwape wazalishaji au waganga wa tiba asili, waache kutengeneza madawa zao katika mazingira ambayo sio mazuri, na ndio maana madawa zao zinakwama katika usajili, kwa sababu yeyote atakayetengeneza katika taasisi yetu tutakuwa na lebo yetu ambayo tutaiweka pale, na itakuwa ni uthibitisho tosha kwamba hii imetengenezwa katika mazingira mazuri katika idara ya tiba asili ambayo iko chini ya serikali.
Changamoto kubwa kwa wabunifu wa tiba asili ni namna yao ya uzalishaji ambao ni wa kiwango cha chini, na pia bado kuna mashaka kuhusu dozi inayotolewa kwa mgonjwa. Na hili litapatiwa ufumbuzi ikiwa wataalamu watahusishwa. Jane Shirima, Azam News, Siha Yako.